Na mtazamaji, hatimaye Rais William Samoei RUTO, RAILA Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine wa Kenya Kwanza tayari wamefika upande wa UHURU GARDENS kuweza kusherehekea Labor Day celebration ambayo ni sikukuu ya wafanyikazi, na nataka nikuoneshe vile wameweza kupokelewa, vile Wakenya wako na hasira na serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji wangu. Lakini kidogo tu kabla sijakufahamisha mambo ambayo yamejitokeza upande wa UHURU GARDENS wakati William Samoei RUTO, RAILA Odinga na kina ATWOLI wamefika pale, na kwamba kidogo tu utazame hii alafu ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Hesi. Hesi ako na shimo kwa moyo, alizaliwa nayo, amekuwa akipelekwa clinic, lakini sasa madaktari wamemwambia apelekwe afanyiwe upasuaji ama surgery tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 Mater Hospital hapa jijini Nairobi, na bill ni shilingi 1,300,000, mtazamaji wangu. Kwa hivyo nawaomba kabisa wale wafuasi wangu, wale ambao tumekuwa tukisaidiana kuweza kusaidia wale watu ambao wako na shida, tufanye hiyo challenge ya 100 100, lakini pia kama una uwezo zaidi unaweza ukachangia kwa chochote kile, ili mtazamaji wangu tuweze kumuokoa huyu mtoto mdogo ambaye anajulikana kama Esi. Ako na miaka chache sana, lakini alizaliwa akiwa na shimo kwa moyo, lakini sasa hivi madaktari wamemwambia kwamba anahitajika kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo tarehe 10 mwezi wa 5, na wazazi wake hawana uwezo wa kutosha kuweza kupata hiyo 1.3 million. Kwa hivyo chochote ambacho utaweza kukipata, naamini kwamba kitamsaidia sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Kabla sijaribu muda wako sana, na kuomba kwanza uanze na hii video yake Francis ATWOLI ambayo amezungumza, alafu tuendelee kuzungumza.
We have no any other country. If this country went down to dogs, we have no any exit route. Kenyans are watching their television. They should look what is happening in Bukavu, in what is happening in Goma. Pali mtu anatoka na watoto na kondoo, wanafika kwa njia, wana abandon kondoo, anarudi kwa watoto yake na wajafika pahali wanaenda. This is not the route we want to take. But Your Excellency, one day you Kenyans will remember me. If we don't regulate social media, if we don't, in China where you have been, it is regulated with a population of about 1.4 billion people. In Dubai, it is regulated. In UK, it is regulated. In US, it is regulated. Kenya cannot be free for all. Kenya can't. I realize something. Mwisho, Your Excellency, usitishike. Iko watu wengi wanapenda kutisha sana. Mimi nilikuwa hapa President Kenyatta akiwa president. After 3 years we had a problem in the government. Jaramogi left. Nilikuwa hapa when Moi was a president. After a few times there was a lot of problems. Nyinyi nyote mnajua until up 1982. Mpaka when he was leaving, kila saa watu bila Moi yote inawezekana. Nimekuwa hapa President Kibaki akiwa kwa kiti mimi, and I served him. Kibaki alitengeneza kila kitu Nairobi, he improved the economy. But 2007, hawa wananchi voted him out, we had to do some ukarabati. Sasa nimekuwa hapa wakati wa Uhuru. Uhuru ni rafiki yangu sana. But you could hardly see him outside the way you are outside, you are visible everywhere. But he managed to finish his 10 years. Hawa wa Kenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. RUTO must go. Na sio wewe, sio ground ni mbaya. Huyo anayesema ground ni mbaya, mwenyewe hana ground. Unasikia hiyo? Wacha tuwache mtu amalize kazi yake. I saw watu wa press, mtu ameandika kwa Standard. Anasema oh, ATWOLI yeye kazi yake, kazi ya trade union, COTU is not a political party. We serve the government of the day. We negotiate for our rights. Huyo kijana anataka aelewe hiyo. We are not a political party. We are not aspiring to have a president. We must support the government of the day for the stability in the country.
Which will be extended to industrial stability. Wewe fanya kazi, kama iko makosa, we are principled. We will come out and say, hatufichi. Kama iko watu ambao ni corrupt, we will tell you and take action. Na usitishwe. Let me take that, Brother Mutua, waziri, kuja uongee, alafu hizo protocols zingine utaangalia za kuinvite His Excellency the President.
So mtazamaji, sijui una maoni gani kutokana na hiyo video yake Francis Atwoli pamoja na William Samoei Arap RUTO. Unajua nimekuwa nikiwaambia kwa muda mrefu kwamba William Samoei RUTO jambo ambalo anafaa kuchunga sana ni kuendelea kupeana more promises, lakini pia jambo lingine ambalo anafaa kujua ni kwamba Wakenya hawamwamini tena. Ile walikuwa wanamwamini kabla ya uchaguzi mkuu na kabla ama na baada ya kupata uongozi mwaka wa kwanza, sasa hivi hawamwamini tena. So inakuwa ni vigumu sana kwa Mkenya kumwamini William RUTO, hata akisema kwamba by next week tutakuwa tunanunua sukari kilo moja shilingi 50, hakuna mtu ambaye atakuwa rahisi kumwelewa. So watu wengi watakuwa hawamuelewi, na ndio kwa sababu amekuwa akipeana ahadi ambazo zimekuwa hazitimizi. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo imemfanya William Samoei RUTO kutoaminika na Wakenya wengi, na mpaka sasa hivi William RUTO akizungumza chochote Wakenya wanachukulia tu poa, kwa sababu hawawezi wakaamini, kwa sababu mambo ambayo tumeahidiwa kama Wakenya ni mengi sana. Inafikia mahali ambapo utaamini William Samoei RUTO at your own risk, kwa sababu kama amekupromise hii, amekupromise hii, ameshindwa kutimiza mambo 20 ambayo amekupromise. Sasa na kuendelea kukupromise 21 ya nini kama ameshindwa kutimiza hizi zingine? Na hiyo ndio imemletea shida William Samoei RUTO, na kama hatabadilika basi 2027 hiyo itakuwa ni challenge kubwa sana na inaweza ikachangia yeye kuenda kuelekea nyumbani. Sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.